Dada, hivi unapokojoa unahisi uko wapi? Chooni, polini au vichochoroni? Maana ulivyolimwaga leo kama sio jaba basi ndo ndogo.
Ni kweli unaujua udhaifu wangu, ila huo muda unaotumia kunisimanga na kunidhalilisha, unaonaje ungenisaidia kutafuta msaada nikaondokana na hili tatizo? Suu, hata mimi nimechoka na hii hali, naomba unisaidie mdogo wangu.
Nikusaidie? Labda cha kukusaidia nikupe hela ukanunue Pampers ili uache kuozesha magodoro. Sina msaada mwingine zaidi ya huo.
Mambo gani?
Hey!
Esha, Esha, Esha mwanangu, vipi? Mbona uko hivyo?
Kwani mama, mimi nimemkosea nini mtoto wako?
Njoo basi, njoo mwanangu. Imekuwaje? Mbona uko hivyo? Sikuelewi.
Sio mwanao Suu.
Suu kafanya nini Suu?
Mama, mimi wakuchekwa kwa sababu yake. Mimi wakuzomewa kikojozi kisa yeye. Nimemfanya kitu gani mimi?
Mwanangu, umemsikia mwenyewe anaongea mwenyewe au umemsikia nikakwambia kitu kama hicho?
Uko barabarani kila ninapopita mimi nachekwa mimi kikojozi. Alosema ni nani kama sio yeye?
Basi pole mwanangu, nyamaza. Atarudi hapa, mimi nitamuuliza. Ila nyamaza, usilie basi, sawa?
Mama, mimi kinachoniliza itakuwaje kisha sikia Mungu? Ataniacha mimi.
Mwanangu usilie, nyamaza, sawa? Kuhusu na huyo Mu, kaa naye mwanangu, ongea naye. Mwambie kila kitu cha kwako ambacho, yaani mwambie kila kitu kuhusu wewe. Na pia naamini atakuelewa.
Hivi kuna mwanaume yote ambaye anaweza kuishi na mwanamke kikojozi?
Alafu mwanangu nikwambie, leo alikuja antilisha hapa. Kuna maswala kanielekeza. Ananiambia kwamba leo inabidi awe na mimi chumbani kwangu. Kuna vitu wakati vifanye na imani hiyo hali itapotea leo leo.
Mama, huyo Antelisha si ndio leo naambia ugonjwa uponi mpaka nakufa.
Hapana. Ama jambo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu.